Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadhkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Wa khudh biyadika dhighthan fadrib bihi wa la tahnath. Inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Tunaondokea kwenye aya 31 leo. Tunazungumziwa kisa cha tatu katika visa vya baadhi ya mitume ambao kwenye sura hii wamesimuliwa. Wadhkur abdana Ayub, na mkumbuke Muhammad kwenye kitabu chako hiki mja wetu Ayub. Hadhihi hiya alqissatu thalitha, hiki ni kisa cha tatu. Cha kwanza alikuwa ni Daud, cha pili mwanawe Suleiman, na huyo Ayub wa tatu. Hadhihi hiya alqissatu thalithatu fi hadhihi sura, hiki ni kisa cha tatu katika sura hii. Wa idhafatu litashrifi, na hiyo idhafa iliyowekwa hapo ni ya kuonyesha sharaf, cheo, utukufu. Yani Allah amemwita abdana, mja wetu, sote ni waja wake, lakini hii ni kuonyesha hadhi yake yeye maalum mbele ya Mola wake. Ayub ni mtu mwenye nafasi muhimu, mja wetu mwema, miongoni mwa waja wema. Udhkur ya Muhammad abdana salihun Ayub alayhi salam, mkumbuke mtaje katika kitabu hiki mja wetu mwema Ayub alayhi salam. Idh tuliya bi anwa'i albalai fasabara, Ayub amejaribiwa kwa mitihani mingi ya namna mbalimbali, lakini mote kafaulu, kaonyesha uvumilivu, kasubiri. Ayub ni mtume, na si kwa sababu ya dhambi kapata aliyoyapata, ni katika polisi ya Allah kuwatahini waja wake. Na sisi kusimuliwa tunaonyeshwa jinsi hata hao watukufu walitahiniwa. Sasa wewe usifikwe na mtihani mdogo ukaanza kusema huyo Mungu wenyewe hata mimi hana habari na mimi, tangu juzi ninaumwa mpaka leo namuomba hajanijibu chochote, juzi na leo unataka ujibiwe. Angalia hii mitihani wanayopewa watu. Ayub ni mja tuliyempa mitihani ya namna mbalimbali, kaifaulu kwa uvumilivu wake. Idh nada rabbahu, alifikia pahala hatua akamuomba Mola wake, Akasema anni massani shaitanu binusbin wa adhab, Mola wangu nimepigwa na shaitani kwa shida na adhabu, amenitesa sana shaitani. Mtaje Ayubu kwenye kitabu hiki, hina nada rabbahu mutadarrian ilaihi, pale aliposema na Mola wake kwa unyenyekevu, qailan, kasema hivi, inni massani shaitanu bitabin wa mashaqqa, shaitani mimi amenipiga kwa tabu na mashaka, amenipatisha tabu na kunipa usumbufu kwenye maisha yangu. Wa alamin shadidin fi badani, amenipa maumivu makali mwilini mwangu. Qala mufassirun, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, innama nusiba dhalika ila shaitani, matatizo yaliyomfika Ayubu yamenasibishwa na shaitani. Taaduban ma Allah, hii ni lugha ya adabu kwa Allah. Mambo mabaya anasibishiwi nayo Allah, taaduban, kwa kuonyesha adabu. Hata kama Allah ndiye anayeidhinisha au ndiye anayefanya. Katika maongezi usiseme Mungu kanipa matatizo mpaka sasa hataki kuniondoshea, si adabu. Kwa hiyo kamtupia shaitani kwa sababu ndiyo source. Hasadi ya shaitani ndiyo iliyopelekea matatizo yote ambayo alikuwa nayo. Wa in kanat al-ashya'u kulluha khairuha wa sharruha min Allah ta'ala, ijapokuwa kiuhalisia mambo yote ya kheri na ya shari yanayotufika yamekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye anayeidhinisha yatokee yatufike. Nataka kutukinga lisingetufika la shari hata moja. Wa kana Ayubu qad usiba fi malihi wa ahlihi wa badanihi. Ayubu ni mtu ambaye alikuwa na uchumi mkubwa, alikuwa well off, ana mali nyingi. Kapigwa kwenye mali, mali yote ikateketea, akawa fakiri. Akapigwa pia kwenye familia yake, alikuwa ni mtu mwenye wake wengi na kazaa watoto, familia yake yote ikateketea, akabaki mwenyewe tu peke yake. Wake alikuwa na wake zaidi ya mmoja. Baada ya kupata maradhi sasa, fi badanihi, kwenye mwili wake, baadhi ya wake wakamkimbia, akabaki mmoja. Allahumma, huyu ndo Allah kamuongoza, akakaa naye kwenye raha na kwenye shida pia. Kwa hiyo matatizo yote haya Ayubu yalimfika. Wabakia fil balai 18 sanatan, akabaki kwenye msiba au mtihani wa maradhi kwa muda wa miaka 18, anaugua maradhi mabaya. Mtume wa Mungu, si kama kuna dhambi amefanya hii ikawa ndo kati wa adabu, hapana, ni mtihani tu, Allah kaamua amtahini mja wake. Mali imeteketea, watu wake wote wakaangamia, na yeye mwenyewe akapigika kwa maradhi mabaya kwa muda mrefu kiasi cha miaka 18. Waqad taqaddamat alqissa, taqaddamat qissatun, kimetangulia hichi kisa kufafanuliwa kwenye sura za nyuma, kwenye sura ya 21. Hii ni sura ya 38. Visa huwa vinakaririwa kwenye sura tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye sura ya 21, Suratul Anbiya, Shekhe anasema kafafanua vya kutosha historia ya Ayub kule. Hapa imekuja tu kwa sababu huko tumeshapita, inaonekana ana recall kule. Tumefafanua vya kutosha mtihani wake Yunus Ayub alipoomba kwa Mola wake, ani masani ya shaitanu binusbin wa adhab, shaitani amenipiga mimi kwa kunipa tabu na mashaka, ameniadhibu kwa muda mrefu. Allah akampa dawa akamwambia, urkud birijlika, hapo ulipolala hebu piga kwa mguu wako. Akafanya alivyoelekezwa, kapiga kwa mguu wake, maana ni wa kuchukuliwa, apelekwe, ageuzwe, lakini moyo wake uko salama na ulimi wake uko salama, anaongea, anamtaja Mola wake kila wakati.
Mwili haufai, umechakaa vibaya kwa maradhi. Mjini alikokuwa anaishi kafukuzwa, katimliwa, kaambiwa mkewe, ondoka na mzoga wako hapa, usije ukatuambukiza maradhi mabaya yasiyoeleweka. Akahama mji, akakaa naye kando huko maporini, ametengeneza tu kijibanda cha kujistiri, anamhudumia mumewe. Mtihani huo. Muda ulipofika, kaomba, kanyenyekea kwa Mola wake, akaelekezwa cha kufanya. Urkud birijlika, piga kwa mguu wako hapo chini. Hana nguvu, mwili haumo, lakini afanye sababu tu. Kama Mama Mariam ana uchungu wa ujauzito, anaambiwa jitikisie kigogo cha mtende kitakudondoshea tende. Huku ana uchungu anaambiwa tikisa kigogo cha mtende, lakini ndo mazoezi yale ya kumrahisishia hata na kujifungua salama. Kwa hiyo ni mgonjwa, lakini dawa kaambiwa fanya sababu. Urkud birijlika, hebu hapo ulipolala piga kwa mguu wako chini. Akafanya hivyo. Maana yake waqulna lahu drib birijlika al-arda, piga hiyo ardhi kwa mguu wako. Fadharabaha, akasikiliza agizo, akapiga kwa mguu wake kwenye ardhi. Fanabiat lahu ainu ma'in safiyatin, pale alipopiga kwa mguu wake pakachimbuka chemchemi ya maji safi na salama. Yalipotoka maji akaambiwa hadha mughtasalun baridun wa sharab, haya ni maji safi kwa wewe kunywa na kuoga. Tumia maji haya kunywa na kuoga. Tiba yenyewe hiyo kapewa. Hadha mughtasalun baridun wa sharab. Wa qulna lahu, tulimwambia hadha maun taghtasilu bihi, haya maji yatumie kwa kuogea. Wa sharabun tashrabu minhu, na ni maji pia salama kwa kunywa, utatumia kwa kunywa. Ukioga yatakusaidia kutibu nje ya kiwiliwili, ukinywa yatasaidia kuondoa matatizo ndani ya kiwiliwili. Faghtasala minha, akaoga Ayub kwa maji yale. Fadhahaba ma kana bidhahiri jasadihi, yakaondoka matatizo yote ya ubovu wa mwili yaliyokuweko nje ya mwili wake. Washariba minha, mengine yakanywa. Fadhahaba kulla maradhin kana dakhili jasadihi, yakatoweka maradhi yote yaliyokuwa ndani ya mwili wake. Qala Abu Hayani, mwanachuoni Abu Hayani amesema hadha mughtasalun, katafsiri neno hadha mughtasalun, ai maana yake ma yughtasalu bihi, maji haya yatatumiwa kuogea. Wa sharab, yani maana yake ma yushrabu minhu, pia yatatumika kwa kunywa. Haya maji tumia kwa kuoga na kunywa. Fabightisalika, kwa kitendo chako cha kuoga, yubriu adharak, utapona nje ya mwili wako, utakuwa mzuri. Wabishurbika, na kwa kunywa maji haya, batinuka, utatibu matatizo ya ndani ya mwili wako. Waljumhuru, na wanachuoni wengi, jopo kubwa la wanawachuoni wanasema annahu nabiat lahu ainani, pale alipopiga kwa mguu wake palichimbuka chemchem mbili za maji. Shariba min ahadihima waghtasala min al-ukhra fashafi, chemchem moja maji yake aliyatumia kwa kunywa, aliyatumia kwa kuoga, akapona ndani na. Wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum, baada ya kupona tulimtunukia familia yake na wakaongezeka maradufu kuliko wale wa kwanza. Tulimrejeshea familia, akawa na watu wengi kama mwanzo, mwili wake mzuri, afya yake imetengemaa, watu wake wamerudi, na mali yake pia akapewa asbabu za kutengeneza uchumi, akapata mali ya kutosha. Maana yake Allah anasema Ahya Allahu man mata min auladihi, wanasema wanawachuoni. Wengine wanasema hiyo maana yake wa wahabna lahu ahlahu, wanatafsiri ahya Allahu man mata min auladihi, Allah aliwahuisha wale watoto wake waliokufa. Warazaqahu mithlahum, na tena wakati wake huu wa sasa akaendelea kuzaa wengine, Allah akamruzuku watoto wengine kwa idadi mfano wa wale waliopotea mwanzo. Wengine wanatafsiri hivyo. Qala Razi, mwanawachuoni mmoja huyu Fakhru Razi anasema al-aqrabu, tafsiri au maana iliyo karibu na akili hapa, anna Allah ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, matta'ahu bisihhatihi wa bimalihi wa qawahu, alimneemesha tena mja wake kwa kumrejeshea afya, siha ya kiwiliwili na mali yake, alafu akampa tena nguvu alizokuwa nazo nyuma. Alikuwa ni kiongozi kwa watu wake, nabii, alikuwa ana mali zake, ana maisha yake. Kwa hiyo Allah alirestore vitu ambavyo vilitoweka. Hata kathura naslahu, alirejeshewa neema hizi mpaka nasabu yake ikawa ina watu wengi. Wasara ahlahu dhifa ma kana wa adhaf, na familia yake ikawa ina idadi kubwa ya watu zaidi ya waliokuwa mwanzo na zaidi ya hapo. Kwa mfano alikuwa nao 20, wakaongezeka zaidi ya 20 nyingine, wakawa ni familia kubwa. Dhalika, alipewa yote hayo. Naam, sara ahlahu dhaifa ma kana wa adhafu dhalika, alipewa familia yake kwa kuongezewa watu maradufu ya wale waliokuwepo mwanzo na zaidi ya hivyo. Wa anil Hasani, mwana wa chuoni mwingine Al-Hasani amesema annahu ahyahum ba'da an halaku, hakuzalishiwa watoto wengine ila Allah aliwahuisha wale watoto wake wa mwanzo baada ya kuwa walishafariki. Kila mmoja ana hoja zake kwa mujibu wa rejea alizotumia. Waqala Abu Hayani, mwana wa chuoni mwingine Abu Hayani anatafsiri wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Abu Hayani anasema aljumhuru, jopo kubwa la wanawachuoni wa tafsiri wamepita kwamba ala annahu ta'ala, kwamba Allah mtukufu ahya lahu man mata min ahlihi, alimrejeshea katika uhai wale waliofariki katika familia yake, watu wake. Waafa almaradha, alafu na mwenyewe Ayubu akamponya maradhi yake. Wajamaa alaihi man shattata minhum, na halafu pia jengine alilofanyiwa Allah alimrejeshea wale watu wake waliomkimbia katika hali ya maradhi. Wengine walimnyanyapaa, akawa hana anayemwalisa zaidi ya mke wake mmoja. Walimtupia huyo mke mmoja, kila janga kahangaika na mumewe katika hali ngumu kwa muda wa miaka 18. Sasa wale wote waliomkimbia walipomuona mzee karudi yuko vizuri, na wao wakarudi. Si watu wanarudi pazuri tu, wakarudi watu wake, familia yake ikarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Yote hayo alifanyiwa Ayub rahmatan minna, kuonyesha rehema zinazotokana nasi. Hizo ndo rehema zetu kwa waja wetu. Rahmatan minna bihi lisabrihi, hiyo ni ishara ya rehema yetu kwake mja wetu kwa jinsi alivyoonyesha subira. Katahiniwa kwa majaribu makubwa, lakini alikuwa mvumilivu. Fadhila ya uvumilivu wake tumemtunza na sisi kumrejeshea neema hizo kwa rehema zetu. Wa ikhlasihi, halafu pamoja na kwamba alipita kwenye maisha mazingira magumu, alikuwa yupo kwenye ikhlasi, moyo wake na Mola wake haukutetereka. Kaishi vizuri kwenye maisha yake ya kiimani, kafanya ibada zake zote kwa muda wote wa matatizo aliyokuwa nao. Wa dhikra liulil albab, na haya yanatakiwa yawe ni mawaidha kwa watu wenye akili. Yote haya tunakuambieni, tunakuelimisheni, yawe ni ukumbusho, ubakie katika akili za watu, Kwa wale wenye akili, kwamba sio kwamba wewe ni mtu mcha Mungu unajitahidi kwenye ibada, tena usiguswe, usipatwe na baya. Likikufika baya kidogo unaanza kuomboleza, kulaumu, unasema kama mambo yenyewe ndo haya, huyo Mungu mwenyewe mimi namkataa, sina habari naye, kwani hanioni shida nilizo nazo? Namuomba wiki ya pili hii hajaniitikia, na achana naye. Unakuwa unafeli mwenyewe. Kwa hiyo inabaki hili liwe ni somo, watu wajifunze vipi Allah huendesha mambo na anapofanya maamuzi kwa waja wake, yawe ni mazuri au mabaya, lakini kwa mtu inakuwa ni mtihani. Ibakie hii kuwa ni dhikra, ni kumbukumbu ya kuihifadhi moyoni, mawaidha ya kuyazingatia, liulil albabi, kwa watu wenye akili. Yani maana yake wa ibratan lidhawil uquli almustanira. Tukio kama hili tumeliweka hapa iwe ni mazingatio kwa watu wenye akili angavu, akili zinazoona mbali. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, yani maana yake aya hii wa dhikra lidhawil uquli, tumeliweka hili liwe ni kumbukumbu, mawaidha kwa wale wenye akili. Lialamu anna aqibata sabri alfaraju, wenye akili wajifunze hapa na wajue mwisho wa majanga, ukisubiri Allah anakuletea faraja. Hakuna dhiki inayoendelea mpaka mwisho. Utakumbana na dhiki, lakini mwisho wake Allah atakuondolea dhiki, faraja inakuja. Iwe ni mafunzo kwa watu wenye akili, walitambue hilo. Wa khudh biyadika dhi'than fadrib bihi wala tahnath, aya inayofuata. Allah alimwagiza mja wake Ayub baada ya kupona, yuko vizuri, akamwambia wa khudh biyadika dhi'than, chukua kicha mkononi mwako, fadrib bihi, upige kwa kicha hicho, wala tahnath, usivunje yamini yako. Na hakika wengine hawajanifahamu hapa nilichokisema. Kicha inawezekana hakifahamiki. Kwa lugha ya kwetu kule Unguja, kicha ni kitu kilichofungwa kwa mzigo, kama ule mchicha uliofanywa fungu ukafungwa kamba, au zile cherewa za makuti ya mnazi zinazofanywa fyagio zimefungwa pamoja hivi kama 8, 10, 20, inaitwa kicha kwa kwetu kule shamba visiwani. Sasa kaambiwa afanye hiyo mzigo wa fimbo 100, azitumie fimbo hizo kumpigia mkewe. Hapa napo pana hadithi ndefu, lakini nataka angalau leo nipate aya nyingi kabla sijaondoka hii sura, kama sikuimaliza ibakie kidogo, au mnaonaje? Haya. Huyu bwana kulitokea tukio katika maisha yake ya ugonjwa. Mkewe alimuudhi, mke alimuudhi mumewe, akamwambia nikipona maradhi yangu nitakupiga fimbo 100 kwa maudhi haya ulionifanyia, sikupenda. Simulizi kwenye vitabu ziko nyingi, maudhi gani aliyofanyiwa, lakini hapa wanasema mke alikuja kwa Ayubu katika hali siku hiyo kazidiwa, anaugua sana. Akamwambia, sasa mume wangu, shida hii mpaka lini? Lakini na wewe mtume wa Mungu, dua yako inajibiwa, si umuombe Mungu akuondoshee tena haya matatizo? Hakuipenda hiyo Ayubu. Akamuuliza mkewe, kwani mke wangu, mimi na wewe tumeishi katika maisha ya raha na neema kwa muda gani? Akaambia miaka 80 tumekaa katika maisha ya raha mimi na wewe. 80. Tangu kupata matatizo haya mpaka sasa hivi mimi nina muda gani? Huu mwaka wa 18. Akaambia basi mimi naona haya, amenineemesha Mola wangu, nimevagaa neema kwa miaka 80, alafu siku mbili tatu ananitahini nianze kulalamika kuomba msaada. Nini hiyo? Sikupenda ulichoniambia. Wengine wanasema hivi. Wengine wanasema katika shughuli za kumhudumia mume wake, yeye ndo atafute chakula apate chake yeye na cha kumpa mume wake. Siku moja kaishiwa, hana matumizi, na huyu mama alitengwa na watu mjini.
Walikuwa wanaona tatizo la mume wake ni balaa, maradhi haya yakawa ya kuambukiza, hawamtaki hata kumuona huyu mama mjini. Nenda, hana hela, hanaye wa kwenda mji, akakuta kuna eneo nunua nywele. Haya mambo ya kuunganisha nywele Mwafrika za Kihindi hayakuanza leo, tangu zamani. Na huyu mama alikuwa mzuri, inasemekana ni mjukuu wa Nabii Yusuf alayhi salam, ndo alomuoa Ayub, mzuri kama babu yake au zaidi. Sasa Ayubu mwenyewe anampenda mke wake vile alivyo. Kaja siku hiyo kamletea chakula, lakini kamwangalia kichwani, kamuona hana nywele, kakata nywele zake, kawauzia wasusi huko wabambie watu wengine. Akakasirika Ayubu, akaambia, kitendo ulichonifanyia leo nitakupiga fimbo 100 nikipona maradhi yangu. Sasa simulizi ziko nyingi sababu. Kwa hiyo aliweka nadhiri na aliapa kwa jina la Allah, wallahi nikipoa tu kwa kitendo hiki nitakupiga fimbo 100. Sasa siku aliyopewa dawa Ayubu, aliyoambiwa urkudh birijlika, weka mguu wako hapo chini, piga kwa mguu wako chini, hadha mughtasalun baridun wa sharab, maji haya pia kwa kuoga na kunywa. Wakati huu mke wake alikuwa hayupo, kaenda kuhangaika kutafuta chochote kitu ili aje apate kula yeye na mume wake. Ayubu kutokea yale maji pamoja na ugonjwa wake, lakini kajaribu kunywa, kaweza kunywa kidogo, kapata nguvu kidogo, mengine akajimwagia, akaoga, akarikava hali yake kwa muda mfupi sana. Alipojiona yuko vizuri, akajiondoa pale alipokuwa kalala kwa muda mrefu, akatembea tembea kama anafanya mazoezi, alafu akenda hatua kadhaa, kuna mti, akaegemea mti. Yuko vizuri sasa hivi, sura imerudi, handsome. Alipokuja mkewe pale kibandani alipoweka mume wake hakumkuta, akasikitika sana huyu mama, labda kuna wanyama wabaya wamekuja kuchukua huu mzoga, lakini wakumuuliza hana. Na yeye kuhangaika yake sasa kutafuta kaelekea wapi, au kama kuna alama labda za kuburuzwa buruzwa. Ndo alipokuwa anazunguka akamkuta Ayub kaegemea mti kama hiyo. Na huyu ni mwanamke mwenye heshima yake, hakumuangalia yule mtu usoni, kamuuliza, bwana, hujamuona mtu yoyote kupita maeneo haya akanichukulia yule mgonjwa wangu pale? Ayubu katabasamu tu anamtazama mke, ana majonzi, anahangaika kutafuta mumeo, na huyo anayemuuliza hamuangalii usoni kwa sababu ya haya. Yeye ni mwanamke, mke wa watu, ana heshima yake, hawezi kumkodolea macho tu kwa kina mtu asiyemjua. Kwa hiyo Ayubu ndo akamuuliza, kwani unamtafuta nani? Namtafuta mgonjwa wangu, mume wangu anaitwa Ayubu, natoka kutafuta chochote kitu, nimekuja simkuti. Ayubu akamuuliza, kwani ukimuona Ayubu unamjua? Ndio yule mama akaangalia, akakumbuka enzi zao za utotoni, sura za utoto, wakakumbatiana wakacheka. Sasa kwa hali hii, hata ingelikuwa ni mimi na wewe, hata kama umeweka nadhiri, unasema nimemsamehe, ile kuwa hasira tu, lakini nadhiri umeweka kwa jina la Allah ni kitu kimerekodiwa, lazima utekeleze. Ndio maana akaambiwa uliweka nadhiri ya kumchapa fimbo 100 mkeo, kwa sababu ya yamini uliyokula, usije ukabatilisha ukatengua yamini yako, itekelezee nadhiri yako, haki yake. Lakini akafanyiwa tafifu fimbo 100, badala ya kumkunguta mpaka akapata majeraha, funga hizi fimbo pamoja, alafu umpige kishikaji tu kwa upole, nadhiri yako itakuwa imeondoka. Imefahamika eh? Wa khudh biyadika dhighthan, chukua kwa mkono wako kizigo cha hizo fimbo 100, ziweke pamoja. Allah anamfundisha hikma. Fadrib bihi, tumia huo mzigo wa fimbo umpigie mkeo, lakini sio tena unampiga unamkomoa, mpige kidogo ada tu, utekeleze nadhiri yako. Wala tahnath, alhanathu ni kuweka nadhiri halafu usitekeleze. Kwa hiyo akaambiwa la tahnath, Usije ukatelekeza nadhiri yako. Ondoa nadhiri kwa kumpiga fimbo 100 kwa pamoja, nadhiri yako itakuwa imeondoka. Nadhani nimefahamika, eh? Wa khudh biyadika dhighthan, chukua kwa mkono wako kicha cha fimbo zilizofungwa pamoja. Fadrib bihi, upige umpige umkeo kwa hicho kizigo cha fimbo. Wala tahnas, usitengue nadhiri yako, usitelekeze nadhiri yako bila ya kuiondoa yake. Wa qulna lahu, tulimwagiza Ayub, khudh biyadika huzmatun, chukua kwa huu mkono wako mzigo uliofungwa pamoja, min alqadbani, wa fimbo au fito nyembamba nyembamba, arraqiqa arrafia, chukua fimbo zilizofungwa pamoja, fadrib biha, huo mzigo wa fimbo uutumie kumpigia zaujataka mkeo, litabraa biyaminika, ili uondoe ile yamini yako, wala tahnas, usiitelekeze nadhiri yako uliyoiweka kwa yamini. Hivi vitu mbele ya Allah ni sensitive. Sisi tunaweza tukaahidi alafu tusitekeleze, lakini innal ahda kana mas'ula, mbele utaenda kuhojiwa, hasa vikiwa na uzito uliofungamana na masala ya kisheria. Umeweka nadhiri, ondoa nadhiri. Sio ukasema ah, basi inatosha, ile ilikuwa ni mazingira ya hasira tu, ilikuwa ni mazingira ya hivi tu, kwa sababu nilikuwa nimekosa tu, sina, lakini nimeshapata basi. Vitu vya kisheria vinatakiwa tuvichunge sana. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, kana Ayubu kad halafa, sababu ya kupewa agizo hili, huyu Ayubu alikula yamini, aliapa. Aliapa nini? An yadriba mraatahu ma'ata wasatin, ma'ata sautin, aliapa atampiga mke wake fimbo 100, idha baria min maradhihi, atakapopoa maradhi yake. Wa sababu dhalika, na sababu ya kuweka nadhiri hiyo, annaha kanat takhdimuhu, huyu ndo aliyekuwa mkewe anayemhudumia, fi halati maradhihi, katika kipindi chote alipokuwa mgonjwa. Falamma shtadda bihi albalau, siku moja alipokuwa na maumivu makubwa, maradhi yamepanda juu, watalat bihi almuddatu, na muda wa kuuguza umeshakuwa mrefu. Waswasa ilaiha shaitani, shaitani alimshughulisha huyu mama siku moja, kamshawishi shawishi. Si unajua shaitani unapofanya jambo la kukupatisha thawabu, la kukupandisha daraja, huja akakuchokonoa uharibu, ipungue hadhi yako au thawabu zako au kufuru kabisa ikiwezekana. Kwa hiyo shaitani alikuja kumchezea siku moja huyu mama, wakati mume wake anaumwa zaidi, hali ngumu, na yeye keshauguza kwa muda mrefu, bado haijapatikana suluhisho. Akamwambia mume wake, ila mata tasbirin, mume wangu utakuwa na subira mpaka lini? We nabii, dua yako wewe sio yangu, si umuombe Mola wako. Fajaat ila Ayub wa fi nafsiha ad-dajar. Baada ya huo wasiwasi wa shaitani, alimjia mumewe Ayub wakati nafsi yake sasa ina tafrani, ana maneno anataka amwambie. Faqalat lahu, alipofika kwa Ayub akamwambia, ila mata hadha albalaa, mume wangu matatizo haya tutaishi nayo mpaka lini? Omba Mungu akuondoshee. Hili kwa Ayubu likawa ni tatizo, hakulipenda. Nitaombaje? Jana na leo tu nimetahiniwa, mbona nimekula raha sana, basi hata shukurani sina, kujaribiwa kidogo tu tena nipapatike, niombe niombe. Yeye akaona aendelee kukaa katika hali ile ya subra. Dawa zinafanyika, mama anahangaika kila anachoambiwa, mnyweshe hichi, mtafutie hichi, mpe hichi, msugulie hichi, anafanya, lakini bado tatizo lipo. Ndo akaambia muombe Mungu sasa, hali imeshakuwa ngumu na muda ni mrefu. Faghadhiba min hadha alkalami, Ayubu yakamughadhibisha, yakamkasirisha maneno haya. Wahalafa, na ndipo alipoapa, in shafahu Allah, kama Allah atamponya, la yadribannaha ma'ata sauti, kamuapia wallahi, Allah akimponya atamchapa mkewe fimbo 100 kwa utovu wa nidhamu. Kaapa jina la Allah Na Allah hasahau, mpaka kapoa yeye keshasahau, akamkumbusha, uliapa wewe, kwa hiyo vunja kiapo chako kwa kutekeleza uliloahidi. Faamarahu Allahu, Allah ndiyo akamwamrisha Ayubu an ya'khudha husmatan min qabban, achukue mzigo wa hizo fimbo zilizofungwa pamoja, hafifa, zisiwe kubwa ngumu nzito, fimbo nyepesi nyepesi ndogo ndogo tu, mradi idadi. Kasema 100, basi zifanye ziwe 100, zifunge pamoja. Fiha ma'atu udin, huo mzigo watakaofunga uwe una hizo fito au fimbo 100. Wayadhribuha biha darbatan wahidatan, fimbo 100 zilizofungwa pamoja ampigie mkewe pigo moja tu mara moja. Wayabarra fi yaminihi, akifanya hivyo atakuwa akishaitekeleza yamini yake, ahadi yake aliyoiweka kwa yamini atakuwa akishaitekeleza. Hayo yote yalifanyika rahmatan min Allahi bihi wa bizaujatihi, ni rehma ya Allah ya kumhurumia mja wake Ayub, na pia kamhurumia yule mke wake Ayub. Hakumwambia mchape kama ulivyoahidi fimbo 100 moja baada ya moja kama zile za mzinifu. Kaambia ampige kidogo tu afute ile yamini yake. Ni rehma ya Allah kwake yeye Ayub, na ni rehema ya Allah kwa mke wake Ayub, allati, mwanamke ambaye qamat ala riayatihi, muda wote wa maradhi ni yeye pekee ndo alokuwa anamsimamia mume wake, anamchunga mume wake, anamsaidia, anamhudumia. Kwa hiyo haikuwa sahihi kuambiwa mchape fimbo 100 kwa kosa alilokufanyia. Kaambia wewe ondoa nadhiri yako, na imeepesishwa, mpige kidogo fimbo zilizofungwa pamoja, mara moja tu itakuwa 100 tayari. Muda wote huo wa ugonjwa yeye ndo anamhudumia mumewe, hajachoka. Wake wengine walikimbia, hawakuyaweza mashaka hayo. Ukiwa mzima wanagombania zamu yangu, zamu yangu. Kwenye matatizo kila mtu anasepa. Kwa hiyo huyu mmoja Allah kamrehemu, kamhudumia, qamat ala riayatihi wa sabarat ala balaihi. Muda mrefu mwanamke huyu alikuwa ndiye anayemtunza mumewe na alistahamili matatizo aliyokuwa nayo mumewe kwa muda mrefu. Ni watu wema hao waliopewa mitihani wakaifaulu. Wa hadha min alfaraji walmakhraji liman ittaqa Allaha wa ata'ahu. Hizi ni katika vielelezo vya faraja anazotoa Allah kuwafariji waja wake na mbinu anazozitumia kuwaondoshea waja wake matatizo walionayo pale wanapomtii. Walihadha qala ta'ala, na kwa sababu hii ndo maana Allah akasema inna wajadnahu sabira, kwa hakika huyu yuko vizuri, tumemtahini kwa mtihani mgumu, tena umechukua muda mrefu, lakini wallahi tumemkuta ni mstahamilivu. Allah hathibitishi jambo kwa mja wake mpaka ampe mtihani. Huwezi kuthibitishwa wewe muaminifu wakati umefeli kwenye amana. Ukipewa masulia ya amana ukaiharibu, umepoteza sifa ya kuwa wewe ni muaminifu. Huwezi kusifiwa kwamba wewe ni afifu, si mtu wa zinaa, wakati majaribu kidogo tu unashindwa kusamehe, sema kaja mwenyewe simwachi hapa, Mungu mwenyewe anajua hali yangu, atanisamehe. Unajisaidia kidogo. Lakini watu kama akina Yusuf alayhi salam wamejaribiwa kwenye mitihani migumu na wameifaulu, ndo wanapata certificate. Kwa hiyo na huyu kajaribiwa na kafaulu mtihani wake, shahada imekuja, inna wajadnahu sabira, mja wetu huyu tumemkuta ni mstahamilivu, ni mwenye subira. Ibtalainahu, tumemtahini, fawajadnahu sabiran ala dharrai, tumemkuta ni mja mwenye ustahamilivu kwenye matatizo, yuko vizuri. Imeeleweka hiyo? Inna wajadnahu sabira, hakika Ayub tumemkuta ni mja mwenye subira. Ni'mal abdu, ni mja mwema alioje Ayub.
Innahu awwab, halafu ni mwepesi wa kurejea kwa Mola wake. Ni mja mwema alioje, na halafu ni mwenye kurejea kwa Mola wake. Ni'mal abdu Ayub, ni mja mwema alioje Ayub. Innahu kathiru rujui ila Allahi bitaubati wal inabati wal ibada. Tabia yake endelevu Ayub ni mwenye kurejea kwa Allah kwa kutubu kama anakosea. Akikosea haraka anatubia. Wa inaba, katika majukumu ya ibada ni mnyenyekevu, anadumu katika ibada. Wal inaba, na lolote lile linalomtanza katika maisha analielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkur ibadana, kisa chengine hicho cha nne, anaambiwa Mtume akiweke katika kitabu hiki wakumbuke waja. Wadhkur ibadana, wataje kwenye kitabu hiki waja wetu wengine hawa, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Ibrahim ni baba hapa, na Ishaqa ni mtoto wa Ibrahim, na Yaqub ni mjukuu wa Ibrahim. Mtukufu kazaa mtukufu, na aliyezaliwa naye akazaa mtukufu, na yeye akazaa mtukufu. Wataje waja wetu hawa. Wadhkur ibadana, wataje waja wetu wema, wako vizuri upande wa taa kwa Mola wao. Ibrahim, mtaje Ibrahim, wa Ishaq na Ishaq, wa Yaqub na Yaqub. Hawa ulil aidi ni watu wenye nguvu kwenye imani yao, wana nguvu ya kiimani. Wal absar, halafu wana nguvu ya uoni, wana uoni wa mbali, wanajua huu mtiririko wa safari ya maisha ni mpana na una vikwazo hapo mbele. Yupo hapa lakini mtu anawaza akhera yake, je, nitaenda kulia au kushoto? Walikuwa kwenye dini na kwenye masala ya kiimani wako vizuri. Udhkur ya Muhammadun, taja ewe Muhammad, haulai al-anbiyai al-akhyari, hawa manabii wema, wataasi bihim, na uwaige, wafanye wao kuwa ni uswa kwako wewe. Anaambiwa mtume wetu, analopewa mtume wetu ni kwa ajili yetu, tunapewa na sisi. Ukitaka uwe mwema ufaulu, waige hao ambao wamefaulu baada ya kutahiniwa. Huko akhera hakuna uteuzi, hawawende watu kwa kuteuliwa. Huyo anatoka wapi? Mwanza. Ah, Mwanza wako vizuri, mpeleke wa Mwanza huyo. Huyo anatoka wapi? Ah, huyu wa Zanzibar. Ah, Wazanzibari pia wako vizuri, wapeleke. Hatuendi hivyo kwa uteuzi au kwa kutunukiwa. Lazima ufanye kitu kithibitishwe umepasi, ndo hapo unapata ithbati ya kwamba huyu anastahiki. Iga waliofaulu ili na wewe uwe ni miongoni mwao. Alladhina, hawa ni watu ambao jamau baina alquwwati fil ibadati wal basira au basair fi dunya fi dini. Hawa walikuwa wamechanganya pamoja, walikuwa na bidii kubwa kwenye upande wa ibada na walikuwa akili zao zinaona mbali. Ukisikia mtu ana basira, sio macho haya ya kuonea, anaona kwa macho ya moyoni, anazingatia mbali. Kama huna huo uoni, huwezi kuitwa kwamba una basira. Wewe utakuwa una basar tu, macho yako ya kuonea, huyu samaki, huyu demu, huyu nani, basi unatumia hivyo ovyo ovyo tu. Hawa walikuwa ni watu wenye kuona muono wa mbali, na kwenye imani walikuwa wako vizuri. Qala Tabari, amesema Tabari kwenye tafsiri ya aya hizi, ulul aidi maana yake ahlul quwwa, hawa watu walikuwa wana nguvu fi ibadati llahi, katika upande wa imani, nguvu ya kumwabudu Allah. Wa ahlul uquli almubsira, na walikuwa ni watu wenye akili inayowawezesha kuona mbali, hawatazami hapa hapa tu maisha ya leo. Allah anawasifia waja wake hawa kwa kusema inna akhlasnahum bikhalisatin dhikra dar, hawa ni wateule, tumewapik, tumewachagua Kwamba hawa wamefanya vizuri katika kumbukumbu zao kufanya maandalizi ya nyumba ya mwisho ya kufikia. Dhikra dar, walikuwa wanaikumbuka pepo na wanajua alternative, kama sikufaulu kwenda peponi, motoni. Wako hapa lakini wanaona kwenye final goal. Umefahamiana? Nikifanya maskhara nisipofaulu kwenda janna, naenda kwenye jahannam. Wapo duniani lakini watu wanaona mbali, wanafanya safety precautions mapema, wanajiandaa, wanajipanga. Si hatuamini amini hivi tukiambiwa mambo ya huko, sema haya kama mchezo wa kuigiza hivi, kama si kweli hivi. Hawa watu walikuwa wanayakini, ndo Allah kawasifu hivyo. Khasasnahum bikhaslatin khassa au khasasnahum bikhaslatin khalisatin azimati shani, tumewateua, tumewafanya ni wateule watu makhsus waliobeba jambo tukufu kubwa, imani ya dini iliyoambatana na matendo ya taa ya kutaka matokeo bora baada ya kuondoka kwenye kizingiti hiki cha mtihani. Hiya adamu iltifatihim ila dunia, hiyo azma na nguvu waliokuwa nayo hawa watu kwa hakika walikuwa hawaangalii dunia hata kidogo. Adamu iltifatihim ila dunia, wameishi duniani lakini kamwe hawakuitazama dunia, hawakuielekea dunia. Macho yao yanaona huko, hapa ninapita, nikitoka hapa ninaenda pale, pale kuna kile, kile mbele kinachofuata kile, mpaka huko mwisho. Wapo duniani lakini wanaona mbali. Watadhakurihim lidari albaqiya, muda wote waliokuwa wanautumia duniani wanakumbuka, wanafikiria namna gani watafanikiwa kwenye nyumba ya milele baada ya kuondoka duniani. Wapo duniani lakini wamefanya dunia by the way, kitu cha msingi kule. Qala Mujahidun, mwanachuoni mmoja Mujahidi amesema, jaalnahum, tumewajalia waja wetu hawa, yaamaluna lilakhirati laisa lahum hammun ghairuha, maisha yote walioishi duniani wanatenda matendo ya kuwafaulisha akhera, hawakuwa na interest yoyote ya maslahi ya dunia kabisa. Ibrahim inasemekana alikuwa ni mfugaji, mkulima, alikuwa fundi anajenga, si ndo kajenga Alkaaba ile? Hizi mishemishe nyingi kafanya. Sasa akikutikana Ibrahim kwenye kundi kubwa la mifugo, watu wakimuuliza kondoo wa nani hao? Anasema wa kondoo wa Allah, mimi kanipa kama mfugaji tu namtunzia. Na hakuwa na choyo, kuja mgeni akamchinjia, kuja mwenye kuomba akamgaia, kwa sababu anasema hivyo sio wake, wa Allah. Wewe unasubutu kusema hivyo? Nikwambie jamani, nimekwama hapa na nauli ya zenji, nichangie. Sababu huyu naye mashehe wa siku hizi, mashehe wa kupiga piga tu, utoi. Sio wote, lakini wengine wakarimu wanazo tabia za watu wema kama hao. Huyu ndo alivyokuwa na hao waliosifiwa. Ibrahim kama ndo baba, watoto wake kawalea hivyo, hao waliotajwa wapo duniani, lakini dunia sio favorite point yao, sio favorite subject yao. Wanaona akhera ndo kitu muhimu. Wa innahum, na hakika ya watu hawa, indana, mbele yetu, lamina almustafaina alakhyar, wamo katika listi za wale wateule bora, watu wa daraja ya juu. Mustafaina, wateule, alakhyar, walio bora. Kama kuna waliofaulu, hawa wamefaulu the highest score, highest score. Yani wahum indana, watu hawa mbele yetu, almukhtaruna, ni wateule, wameteuliwa, wamechaguliwa. Almujtabauna ala sairi nnasi, wamechaguliwa wao juu ya watu wengine waliofanya vizuri. Hawa wako juu, liannahum, kwa sababu hawa akhyarun abrarun, hawa ni bora zaidi na ni wema zaidi kwa watu wengine wa zama zao.
Wadhkur Ismaila walyasa wa dhalkifli wa kullun min al-akhyar. Wengine kwenye kitabu hiki wataje Ismail. Ismail ni mtoto wa huyo Ibrahim. Imetajwa ile listi ya kwanza kwa sababu wako kwenye mtungo, baba, mtoto na mjukuu. Ismail kaja kutajwa huko kwa sababu ni wa mama mwingine, kamechishwa na watu wanaofanana naye. Wadhkur Ismaila walyasa wa dhalkifli, pia mtaje Muhammad katika kitabu hiki Ismail, Alyasa na Dhulkifli. Wa kullu min al-akhyar, na hawa wote ni katika waja wetu wema, wote hawa wako vizuri tu. Yani wadhkur ya Muhammadun haulai rusul, wataje pia ewe Muhammad mitume hawa. Wadhkur ya Muhammadun haulai rusul aidan, wataje na mitume hawa pia Muhammad kwenye kitabu chako. Wa kullu min khairati llahi, wote hawa ni katika chaguo la Allah, ni waja wema wa Allah. Faqtadi bihim, basi igiza walichofanya katika maisha yako na utendaji wako, waigize watu hawa fi sabri, jinsi walivyokuwa na subira, watahammulil adha, walivyokuwa wanabeba matatizo na kuyavumilia, fi sabilillahi, katika kuisimamia, kuisomesha, kuiendeleza, kuilingania dini ya Allah. Yamewafika yaliyowafika, lakini walikuwa wamesimama imara. Na wewe uwe hivyo, waige hao. Hadha dhikrun, yote haya kwenu nyinyi ni mawaidha ya ukumbusho, zingatieni, yawekeni akilini. Hadha dhikrun, haya ni mawaidha kwenu, ni kitu mnachopaswa kukizingatia. Wa inna lilmuttaqina la husna maab, cha msingi mnachopaswa kufahamu, wacha Mungu wallahi ndio watakaokuwa na marejeo mazuri. Maab ni marejeo, kama hawa walivyokuwa wanaangalia hatima, marejeo pa kufikia. Kwa mwenye akili anatakiwa awe na mazingatio hayo. Hadha alladhi qasasna alaika ya Muhammadun, haya tunayokusimulia ewe Muhammad, habari za kihistoria za waja wetu waliofanya vizuri. Minasira, katika sira, tarikh, historia, arrusuli ya mitume. Hadha ma qasasnahu alaika ya Muhammadun min sirati rusuli lkiram, haya tunayokusimulia ewe Muhammad katika sira ya mitume wetu watukufu waliofanya vizuri. Dhikrun, yanabaki kuwa ni ukumbusho wa kukupeni mawaidha. Dhikrun jamilun lahum fi dunya, kwanza kwa wao yamewaachia jina mpaka leo wanatajwa vizuri kwa wema hapa duniani. Wameishi na wao kwa wakati wao kama mnavyoishi, wamepambana na mabalaa na madhara kama nyinyi mnavyopambana nayo, lakini angalieni wao walivyomalizia na nyinyi mnavyomalizia. Wamemalizia vizuri, wanatajwa kwa wema mpaka leo hapa duniani. Washarafun, na ni watu wenye sharaf, nafasi yao kijamii iko juu. Yudhkaruna bihi abadan, wana sharafu ambayo kwayo wanakumbukwa milele. Kila wakitajwa tunawataja kwa wema, tuna admire walichokifanya na tunahusudu sifa wanazosifiwa na ahadi walizoahidiwa katika maisha yajayo. Kama na nyinyi mnataka mafanikio, fateni, igeni yao, kama wanavyotuambia wanawachuoni. Wanasema tashabahu bilkirami lianna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni na nyinyi na watu wema, kwa sababu mtu kujifananisha na watu wema ni mafanikio. Lakini nyinyi badala ya kujifananisha na watu wema mnajifananisha na makhabithi. Yule kakata nywele mkato ule, na wewe kesho unaenda kukata. Mnasema star, kioo cha jamii, ndo unaowaiga. Haya, waige, watakapokwenda waona wewe utaenda huko huko. Hadha dhikrun, haya kwenu ni mawaidha ya kuyaweka kwenye kumbukumbu. Wa inna lilmuttaqina la husna maabin, hakika kwa watakaoishi maisha ya takwa wallahi wana marejeo mema. Inna ni harfu ya taukidi, inatilia mkazo.
Na lamu hiyo la husnu maab ni lamu alqasam litaakidi alkalam. Allah anaongea kwa msisitizo. Wallahi, watu wanaoishi maisha ya takwa wana marejeo mema. Wakiondoka tu duniani wanaondoka vizuri, na wanakokwenda wana nafuu, wanaenda mahala pema. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Wa inna likulli muttaqillah, hakika pameandaliwa kwa kila mtu mwenye kumcha Mungu, muti'un lirusulihi, anaishi maisha ya kuwatii mitume wa Allah ambao ndo wajumbe wake hapa ardhini, wanaoishi maisha ya kumtii Allah na mitume wake, la husna marji'un wa munqalibu, wallahi wana marejeo mazuri, mwisho wao ni mwema. Thumma fasarahu biqaulihi, halafu Allah akatafsiri hayo marejeo mema kwa kauli yake hapo mbele. Marejeo gani mema? Mwisho upi mzuri? Jannati adnin mufattahatun lahumul abwab, hawa ndo wataingia peponi. Hivi sasa ilivyo pepo, milango yake imeshafunguliwa kwa ajili yao. Inna kitaba al-abrari la fi illiyin wal illiyuna fil janna, kumbukumbu za matendo mema ya watu wema zinatunzwa kwenye illiyin, na illiyin iko huko peponi. Kwa hiyo milango ya pepo kwa wema iko wazi wakati wote, kwa sababu wanajiandaa na kila wanachokifanya katika maandalizi kinatunzwa kule kabisa. Siku ya mwisho watakapoitwa watu kupewa madaftari yao, ukiitwa jina lako kutoka illiyin umefanikiwa, lakini jina lako likiitwa kutoka sijini umeharibikiwa. Inna kitaba al-abrar la fi illiyin wa inna kitaba al-fujar la fi sijin. Sasa inategemea wewe umemili wapi. Maovu yako yakiwa mengi, rekodi za maovu zinawekwa kwenye sijini, pale kwenye faili refu, faili kubwa, ndipo utakapoitwa jina lako. Kama umeishi duniani kwa kutenda maovu mpaka umeondoka, wewe ni mtendaji maovu, mema yako unafanya nadra, ukipenda tu mara moja moja. Faili la mema halina kitu, kumbukumbu zote ziko kwenye huku kwenye maovu. Jina litaitwa kwenye sijini, na jina likiitwa kwenye sijini, wewe ni mtu mbaya. Lakini kama linaitwa jina kwenye iliyin, ina maana faili lako la huku ndo limetononoka, limejaa rekodi nzuri. Kule kwenye sijini hamna mengi, jina utaitwa huku kwenye iliyin, ni ishara njema, umefaulu. Kwa hiyo matokeo au marejeo mazuri, jannati adnin mufattahatun lahumul abwab, ni pepo ya ukaazi ambayo milango yake kwa watu. Jannatu iqamatin fi dari lkhuldi wan naimi, ni pepo ya makazi kwenye nyumba ya milele na iliyojaa neema. Kama unajua thamani ya maisha, maisha ya fahari yako huko, tena ya milele, hayana mwisho. Kad futihat lahum abwabuha, milango ya pepo kwa watu wema imeshafunguliwa. Intidharan liqudumihim, wanasubiriwa kufika tu wewe waingie. Qala Razi, Imam Fakhru Razi amesema, innal malaikata almuwakkalina biljinani, hakika ya malaika waliowakilishwa kuitunza pepo, idha raau lmuminin, watakapowaona waumini siku ya Kiyama, wameshamaliza hukumu yao, hisabu yao nzuri, wanaondoka mauqiful qiyama, fatahu lahum abwabuha, wanawafungulia milango yao, milango yake kabla hawajafika. Yani ile ukimaliza kesi tu pale mauqiful qiyama, nyinyi wa peponi mnaenda zenu peponi, malaika hawasubiri mufike, wanafungua mageti mapema. Mmefahamu eh? Wale ndo wenyewe wanakuja kwao, mageti mnayakuta yako wazi kama ilivyo kwenye Suratu Zumar. Kwa watu wa peponi wakifika milango wanaikuta iko wazi, lakini watu wa motoni mpaka wafike kwenye geti ndo linafunguliwa, kwa sababu kuna tisha, wasije wakafanya tafrani huko njiani. Mmefahamu hiyo eh? Kwa hiyo watu wa peponi mageti watayakuta yameshafunguliwa. Wahayuhum bisalami, na malaika wanaotunza pepo watakuwa wanawapokea kwa kuwasalimia, assalamu alaikum, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar.
Amani ya Allah iwe juu yenu kwa kuonyesha subira. Dunia ilikuwa ina matamanio mengi, mumestahimili, mmejizuia mpaka mkadumu katika twaa, mkapatia, mmekuja huku. Salamun alaikum bima sabartum, amani ya Allah iwe juu yenu kwa sababu kwa hakika mmevumilia kuyaacha maovu yanayopendeza, mkadumu kwenye mema ambayo yanakirihisha, mnastahiki pongezi, mmefaulu, hongereni. Fayadkhuluna kadhalika, wataingia watu wa peponi kwenye mageti ya peponi kama hivyo. Mahfufina bilmalaikati ala a'azzi hali, watakuwa kila upande wamezungukwa na malaika. Lile kundi la watu wanaokuja peponi, malaika wanalizunguka kila upande, wanawasindikiza na wanawapa maneno ya hongera mpaka wanaingia peponi. Wa ajmali hayya na wa ajmali hayya, huo muonekano wa hiyo eskoti utakuwa unavutia kweli kweli. Watu wema wamefaulu mtihani, kesi zao zimesomeka, wameshinda, wanaambiwa watu wa peponi, malaika wanawaeskoti kwa namna nzuri kuliko wanavyoeskotiwa watukufu wa duniani, wanaenda nao mpaka peponi. Mutakiina fiha, wakifika huko peponi kuna sehemu ya reception wanakaa wameegemea. Itikaa ni kukaa kama hivi ukaegemea. Wanaingia watu wema peponi, mutakiina fiha, watakuwa wamekaa kwenye viti wameegemea. Mutakiina fil jannati ala al-araiki, watakuwa wamekaa juu ya viti wameegemea peponi. Wa hiya sururi alwathirati, ni viti ambavyo vimepambwa, viti vimepambwa. Inawezekana ni kiti lakini kimerembwa rembwa, kina mapambo ya dhahabu, fedha, lulu, marijani, nini, viti vya fahari, wamekaa watu wema. Allah atujalie na sisi Ramadhani hii tufaulishe, tuwe watu wema. Ikimalizika sote tuwe wacha Mungu inshallah, na vizazi vyetu na wazazi wetu walio hai na waliokufa pia wasamehe. Watafika mahala mapokezi, wakae juu ya vile viti wameelekeana, wanaongea kwanza kabla ya kila mmoja kwenda kwenye daraja yake peponi. Kila mmoja ana daraja yake, si mnafahamu daraja? Inawezekana tunasafiri kwa ndege, tunaingia ndege moja, lakini nauli zetu tumetoa tofauti. Mwingine kakata tiketi ya VIP, mwenzangu na mie huendi VIP, unakaa pale papata sote. Kwa hiyo kuna VIP, kuna economy class, kuna business class, kuna hivi, kuna hivi, na peponi ndio iko hivyo hivyo. Kuna watu waliofanya vizuri sana wanaenda, kuna wengine wamefanya hivyo hivyo, mradi wameshinda tu mtihani, wanaenda hapo pa kukaa wapata sote. Lakini alimradi umeingia peponi ndo peponi, wewe utakuwa una maisha tofauti na anaenda jikoni motoni. Kwa hiyo wanaingia peponi, kabla ya kila mmoja kwenda kwenye daraja yake, kuna sehemu wanakaa hapo, wanaongea kwanza, wanatambuana. Muda sina, lakini ningerifaa na hizo aya nyingine. Yaduuna fiha bifakihatin kathiratin wa sharab, wakifika hapo watakuwa wanaomba vyakula na vinywaji, kwa sababu tukikaa barzakhi baada ya kufa riziki zote zimekatika, kaburini hakuna kula, hamna msosi. Maisha ya barzakhi yako hivyo hivyo, hamna huduma ya chakula wala kinywaji. Mwili uko kwake na roho iko kwake. Lakini baada ya kufufuliwa kutoka makaburini, ile tunakimbizana mbio mpaka tunasimama uwanja mmoja, kwenye maukifu pia hakuna huduma ya chakula. Kwa hiyo wengine waliokuwa wana makosa watateseka kwa adhabu nyingi, miongoni mwazo ni njaa na kiu. Pale maukifu alqiyama hakuna huduma ya chakula, hata kama tutakaa miaka 50,000 au 100,000 hamna chakula. Tukiondoka hapo sasa, watu wa peponi ndo wanapita kwenye hodhi kabla ya kuingia peponi, wakinywa kinywaji cha hapo hawatokuwa na kiu tena kama waliokuwa nayo huku nyuma walikotokea. Maisha ya huko tena ni neema tu. Kwa hiyo wakishaingia huko watakuwa wanahitaji sasa chakula, kinywaji. Kama hivi tumefunga kutwa, Saa hizi kila mmoja anatamani jua lizame akimbilie chai, uji, soda, lakini mwingine muhuni anakimbilia sigara, kaimisi. Akisikia adhana anawasha, muhuni mkubwa anafungua kwa fegi. Sasa hawa watu wa peponi watakimbilia neema, wataomba vinywaji, vyakula, yaduuna fiha, watataka wakishaingia huko, bifakihatin kathiratin wa sharab, aina mbalimbali za matunda na aina mbalimbali za vinywaji, matunda na vinywaji. Wahum muttakiuna ala al-asirra, watakuwa wamekaa kwenye hivyo viti. Yatlubuna anwaa alfawakih, wanaomba, wanaoda namna mbalimbali za matunda, wa alwani sharab, na namna mbalimbali za vinywaji. Kaadatil mamluki, kaadatil muluki fi dunia, kama ilivyo dasturi ya wafalme, royal family duniani. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, mahma talabu wajadu, kanuni ya peponi, chochote utakachokihitaji, chochote utakachokitamani, unaambiwa it's available, kipo. Hata kama utaenda kusema ninatamani sato, utaambiwa watu naye. Unaona? Peponi kwa sababu ya wema uliofanya duniani, Allah hataki kumwacha mja wake na dukuduku, shauku, hamu ya kitu, alafu ambie la, nasikitika hicho sina. Hakuna hiyo. Mahma talabu wajadu, chochote anachokihitaji mtu akioda kinapatikana. Allah ni mweza. Wa min ayi anwaihi sha'u atatuhum bihi alkhuddam, na aina yoyote ya kitu atakachokihitaji, maana vitu viko vya aina nyingi. Hata hapa juisi zipo za aina nyingi, unaoda tu, nipe hii, nipe hii. Kwa hiyo aina yoyote ya kitu utakachohitaji peponi, wale watumishi watakuletea. Wildanu mukhalladun, chochote ukioda wanakuletea hiki mzee. Qala Sawi, amesema Sawi, waliktisaru ala duai lfakihati. Hapa kwenye aya Allah ametaja kitu kimoja tu au viwili, kataja matunda, kataja na vinywaji, wakati vyakula na vinywaji viko vingi. Kwa nini kataja matunda? Kataja matunda peke yake lilidhani bi anna mataimihim la mahdhun atafakuhi wataladhudhi duna ataghadhi liannahu la yajuu fil janna. Kataja matunda kwa sababu matunda ndiyo mlo uliokamilika. Halafu peponi si kwa hala kwa njaa. Peponi huli kwa sababu una njaa. Peponi unakula kwa sababu unatamani. Umefahamu? Natamani kitu fulani, unakula, na utakuwa na uwezo wa kutosha wa kula hata vitu 100 kwa kutu, kwa sababu hapa unakula chakula mara kimekupa usumbufu wa maradhi. Unakula siku zote, lakini kila siku unabadilika sura yako, muonekano wako, unazeeka. Kule ni wahala kwenye maisha ya milele. Chakula cha hapa unakula alafu unaenda kutupa wastage. Chakula cha peponi na kinywaji cha peponi kinatumika totally mwilini, hamna wastage, hawaendi haja watu kule. Sasa matunda ni vitu ambavyo viko katika muonekano huo, havina wastage kubwa. Na halafu kila aina ya kinachohitajika mwilini kinapatikana kwenye variety ya matunda, matunda mbalimbali. Kwa hiyo katosheka kutaja matunda yanawakilisha aina zote za vyakula. Lakini hata ukisema mimi ni mdau wa nini bada, huku haipatikani, utaambiwa lo, ipo. Si unaambiwa utakachokitamani, na we umeondoka huku na kumbukumbu zako na mazoea ya huku, utakumbuka kitu ulichokizoea, ukikitaja unaletewa. Waindahum, jengine katika neema za peponi, waindahum, mbele yao, qasiratu tarfi atrab, Kutakuwa kuna wanawake wamesifiwa kwa sifa hii, qasiratu tarfi. Atarfu ni mtazamo. Kama hivi nimekaa hapa, lakini jicho halina pazia, kunapita vitu kule, nikatupia jicho kidogo, mashallah, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Maana wacha Mungu huwa wanatumia na zile aya pia kusifu vitu wanavyovipenda. Kaona alichokipenda basi anamtoka tabarakallahu ahsanul khaliqin. La, Allah kaumba bwana. Unaona? Sasa tarfu ni kutazama kusiko rasmi, yani unatazama kwa kuiba, kama Allah alivyosema innahu ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur. Khiana ya macho Allah anaijua. Naweza ukawa uko nasi ukatazama ulichokitazama, hatuja kushtukia, hatuja kuona, lakini Allah anajua hicho. Sasa wamesifiwa wanawake wa peponi, qasiratu tarfi, mtazamo wao umefupishwa. Akiambiwa mume wako ni huyu, anatosheka na anaridhika na mume wake tu, hana jicho la nje kusema la, mwenzangu kapata mume maskini. Hapa wanahusudiana. Naweza kuwa anaye mume wake mzuri tu, lakini akamkodolea jicho wa mwenziwe. Hiyo ndo haitakiwi kwa kule. Ukikabidhiwa wake zako kama ni 100, 200, 70, hawa wako wote wanakuangalia wewe mume wao. Ndo wamesifiwa hivyo, kasiratu tarfi. Atrab ni watu ambao wanahirimu moja na waume zao. Haiwi kwamba dingi mume wa miaka 80 kaozeshwa binti wa miaka 30. Umri wanalingana. Atrab uruban atraba, umri wanalingana, ni vijana wote wako kwenye umri wa ujana, ni raha za maisha ya huko. Wa indahum, mbele yao hao watu wema wa peponi, alhurul ainu, watapewa wanawake wenye macho ya kuvutia. Yani ukitizama jicho jicho, we mwenyewe unatulia, unapenda umwangalie tu mke wako. Allawati, hawa ni wanawake ambao la yanzurna ila ghairi azwajihinna, maana ya kasiratu tarfi hiyo, eh? La yanzurna, hawamwangalii ila ghairi azwajihinna, asiyekuwa mume wao. Wakiambiwa nyinyi mabinti mume wenu ni huyu, wanampenda huyo huyo mume wao. Peponi hakuna mambo ya maudhi ya kuchukuliana, kufitiniana, mambo hayo yanaishia hapa hapa. Atrabun, umri wao unakuwa unalingana, yani fi sinnin wahidatin, watakuwa kwenye umri mmoja, waenjoy maisha. Hadha ma tuaduna liyaumi lhisab. Kwa ujumla Allah anatuambia hadha, haya yote, ma tuaduna, ndiyo munayoahidiwa. Mola wenu anakuahidini, mkifanya vizuri matokeo yatakuwa ni kama hivi. Hadha ma tuaduna liyaumi lhisab, haya ndiyo munayoahidiwa kwenye hiyo siku ya malipo. Fanyeni ili mkalipwe, na hivyo mkifanya mfanye vizuri, kazi zenu ziwe za kiwango, mpate malipo makubwa. Hadha ma tuaduna liyaumi lhisab, haya ndiyo munayoahidiwa kwa ajili ya siku ya malipo. 12 sasa hivi na dakika 4. Leo nimerefusha kidogo wakati, nilitaka tusogee. Naomba masuala leo yasiwe mengi. Moja ili sijui kama moja ili sijui kama si zaidi ya moja. Huyo shekhe anasema naomba ufahamu wa aya hizi, Suratu Zumar aya 71 kwa makafiri imekuja futihat abwabuha, na aya 72 kwa waumini wacha Mungu imekuja wafutihat abwabuha. Huyu mzee hakunielewa, si nimesema hapa jamani? Tofauti ya maneno hayo ni nini? Haya, kwa ufupi kabisa utaelewa inshallah. Kwa waumini Imeambiwa futihat abwabuha, kwa sababu peponi hakuna adhabu, ni kwa hala kwa raha, na hakuna mtu atakayefanya ulalamishi akapenya akaingia mle. Kwa hiyo anayeondoka mauqiful hisab akaambiwa umestahiki kwenda peponi, hakuti usumbufu wowote, moja kwa moja geti liwazi, anaingia tu. Mmenifahamu? Kwa makafiri imekuja futihat, kwa makafiri imekuja wafutihat abwabu, kwa sababu kufunguliwa kwa mageti ya motoni ni mujarradi wa kwamba wale wahusika washafika getini, halifunguliwi mpaka wafike. Wanaletwa ngapi? Bilioni 1 hawa wako nje, linafunguliwa geti, waingize, wanaingizwa, likesha linafungwa, kwa sababu huku kuna adhabu. Purukushani zao zote wakafanya huko ndani, sio huku nje. Ndo hikima yake. Geti la peponi liko wazi kwa sababu ni kwa hala kwa raha, kwa neema, na haendi asiyehusika, kwamba tuna wasiwasi atachomoka huko chizi hajaingia. Hamna, wanaingia kule, mageti yako wazi, wanaenda sehemu husika. Lakini motoni lazima wafikishwe mlangoni kwanza, ndo mlango ufunguliwe. Tena mimi nina uzoefu jela wale watu sijui wanasoma hizi taarifa. Jela lile geti kubwa la nje lile, ukiingia pale mapokezi kuna geti lingine kubwa la kutokea ndani kuingia huko. Likifunguliwa ili la kwanza, ili la pili maghluk, limefungwa na askari wao. Nyote mtasindiliwa hapo, hata muwe 100 mnakaa pale, muhesabiwe, mmetimia kamili kutoka mahakamani, tumetimia. Haya, funga hilo, linafungwa la nje na askari wapo, linafunguliwa la kule, mwende zenu selo. Na huko kwenye selo kila watu wana sehemu yao, kuna ukaguzi kila geti, hupiti tu kama unavyotaka. Kuna uangalizi wa hali ya juu, ufuatiliwaji wa hali ya juu. Sachi kwanza, huyo hana bangi, hana hichi, hana hichi. Kama we mtu wa bangi utasachiwa, si mtu wa bangi unasachiwa tu. Huku kwenye mashaka ndo kuna vikwazo kama hivyo. Kule kusiko na mashaka hamna usumbufu. Is it clear? Haya.
Alhamdulillah. Naam, ndugu zangu, leo turuhusu maswali mawili tu kulingana na time jinsi ilivyo. Naam. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Sheikh, kutokana na hali ya kisaidia ya maisha yetu kuingiana katika familia au katika maisha ya kawaida, kumekuwepo na uzaliwa wa aina mbili, ndani ya ndoa na nje ya ndoa, na anayethibitisha au nje ya ndoa kwa baba wa mtoto ni fulani, ni mama. Sasa inapelekea labda baba aliyotuambia babake na huyu naye kafariki, lakini Qur'an inatuagiza sisi katika Qur'an 4:2 juu ya kuyaangalia mayatima. Je, huyu mtoto ambaye hakuwa ndani ya utaratibu wa Kiislamu alipatikana, je, ana haki ya kupata stahiki za uyatima na yeye? La kwanza. La pili, Qur'an inatuagiza kwamba kila mmoja ameandalia wazazi wawili, kila mmoja wetu ana wazazi wawili, labda kuna Isa katika mfumo kwa mfundisho wetu. Qur'ani 4:33 inasema kila kilicho na wazazi wawili ndio kinafaa kumithiwa. Je, na hawa waliopatikana katika utaratibu sio wa kawaida wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu mtume wake, je, aya hii inatawili inawahusu? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali lako la kwanza, mtoto aliyekuja duniani bila ya baba kanuni hana kosa, hatiwi hatiani mpaka pale atakapofika umri wa taklifu kwa atakayoyafanya mwenyewe. Akiyafanya mazuri ya peponi, kama atapata walezi wema akawa mtu mwema, anaenda janna.
Kuja kwake duniani bila baba kwa kanuni na katenda mema sio kikwazo cha kunyima haki zake. Na katika suala la mirathi au kama ulivyosema mayatima, hazingatiwi kuwa ni yatima, lakini anazingatiwa kama tulivyoambiwa kwenye Suratul Ahzab, waiteni kwa majina ya baba zao, kama hamwajui baba zao ni ndugu zenu katika dini na ni watu wanaohitaji usimamizi wenu. Fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum, anahitaji naye kutunzwa, kuangaliwa shida zake, na si busara kusema huyu ni mtoto wa nje ya ndoa, hayumo katika uyatima, tumuache aishi katika maisha ya idhilali, ateseke. Sio busara. Anapewa haki zake za kibinadamu kama kawaida wanavyopewa wengine, hata kama haitwi yatima, kwa sababu hanasibishwi na baba aliyemsababisha kuja duniani, hata kama anajulikana, lakini ana haki ya kufanyiwa mazuri, alelewe vyema, na akikubali kuishi maisha ya wema atakwenda mahala pema. Wallahu a'lam. Suala lililoachwa na wazazi wawili, mtoto aliyekuja duniani na mama peke yake anakuwa ni wa mama peke yake, anamrithi mama yake na mama anamrithi mtoto wake, lakini hana baba kanuni kama ilivyo, na hawarithiani hata kama baba yake ambaye ndio sababu ya kuja duniani anajulikana. Kwa sababu tu pamekiukwa sharia, basi sharia imeamua hivyo na si matashi yetu, ndivyo tulivyoagizwa. Wallahu a'lam.
Naam. Naam. Haya, la mwisho. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapo uliposema watu wa
Ongeza sauti kidogo.
amesema kwamba watu wa VIP wana VIP na ambao wataingia
Hebu tufahamiane kwanza. Sijasema peponi kuna VIP. Nimetoa mfano wa daraja tunapotofautiana daraja. Huo mfano wa VIP uko hapa.
tofautiana madaraja, na wataingia Firdausi na wataingia sehemu nyingine.
Naam, sema hivyo. Kuna first class, second class, third class na kuendelea.
Ikitokea mume ni wa Firdausi, lakini mke ama matendo yake yanamruhusu kuingia pepo ya
Ya chini.
je, ile ndoa itamfanya huyu mwanamke benefit kwenda Firdausi?
Yes, umeuliza swala zuri. Hiyo ndivyo inavyokuwa. Watu wameishi kwenye maisha ya ndoa, Waislamu wazuri, lakini kila mmoja anahukumiwa kwa matendo yake. Ikitokezea mke ni mtu mwema kama alivyokuwa Mama Khadija kwa mumewe, mume hamnazo, mke ikapata daraja la kwanza, mume akapata daraja la tano, lakini waliishi kwenye ndoa na wakahitimishana kwenye ndoa, ndoa yao iko valid. Wakibahatika kuwa ni mke na mume peponi, basi watashare zile hisa zao. Unafahamu kushare hisa? Kama hapa wewe una mjengo wako Mwanza na Dar es Salaam pale una mjengo, lakini wewe na mkeo hamwezi kuishi mote mwili siku moja, au vipi? Lakini mnajua jengo lenu la Dar es Salaam tunapangisha, hela tunayopata inatusaidia kimaisha kule kwetu na hapa kwetu. Umenifahamu huo mfano niliotoa? Haya,
Mimi niwaombe, yani leo tuishi hapa, najua maswali yani watu wanatamani, lakini tunatoka nje kidogo ya mji, umeona, tunatoka nje ya mji na kufika kule kufuru, kurudi huku mjini kidogo kuna vurugu, umeona. Na
juzi sije jana tumekosa inshallah.
jana tulikuwa tumealikwa nje ya mji, yaani ukishaenda ukirudi uchelewa, kisha anasema kaisha umechelewa.
Jana
Kwa hiyo niombeni, najua maswali kesho tu itakuwepo inshallah. Pia ni udhuru huu inshallah.
inshallah.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Anasema bwana
Waalaikum salam. Naam. Una mali yako? Inshallah chukua. Waalaikum salam warahmatullah.
Hili nilikuwa naomba uliwekea idhari, kwa sababu sheria ya sasa ya nchi inamtambua.
Naam.